Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na kikosi kazi kabambe cha kanda ya Ziwa, tukishirikiana na maofisa TANAPA Serengeti, tumefanikiwa kuwakamata jumla ya majambazi watano sugu wakiwa na noti bandia zenye thamani ya kiasi cha shilingi 2,830,000 na vifaa mbalimbali vya kutengenezea fedha hizo huko mtaa wa Kiloleli B, kata ya Nyasaka, wilaya Ilemela, kitendo ambacho ni kosa la jinai. Katika operesheni hiyo kabambe iliyojaa uweledi wa hali ya juu na iliyojaa uaminifu usioweza kumithilika katika kikosi kingine chochote kando ya hivi vilivyofanya kazi hiyo, ilichukua jumla ya masaa 48 kuanzia tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2018 hadi tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2018. Imefanyika operesheni hiyo baada ya kupatikana kwa taarifa za kiintelijensia kwamba katika mtaa wa Kiloleli B wapo watu wanaotengeneza noti bandia. Baada ya kupatikana kwa taarifa hizo, kikosi hicho maalum cha askari wa mikoa ya kanda ya Ziwa toka mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara na TANAPA Serengeti kilifanya msako mkali katika mtaa huo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa tajwa hapo juu wakiwa na kiasi hicho cha noti bandia. Licha ya watuhumiwa hao waliokamatwa hapa Mwanza, kikosi hicho kilikwenda mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, kikivuka madaraja na mito mbalimbali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili maeneo ya Mugumu Serengeti. Waliokamatiwa Serengeti ni Bwana Swede Amani Mrete alimaarufu Kongo. Huyu ana miaka 40, ni mfanyabiashara na ni mkazi wa huku Buhongwa, Mwanza. Mtuhumiwa wa pili aliyekamatiwa Serengeti mkoa Mara ni Bwana Cosmas Busiga Bereka, umri wa miaka 40, ni fundi chuma na ni mkazi wa Mandu, Mwanza. Aidha, watuhumiwa wengine wawili wamekamatwa mtaa wa Kiloleli B kwenye nyumba ambayo ndipo wanapotengenezea fedha hizo bandia, ambao ni Bwana Baraka Dominic Mwanga mwenye umri wa miaka 26, huyu ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Kiloleli B. Mwingine ni Mama Hadija Msa Elias, ana umri wa miaka 20, mkulima, mkazi wa Kiloleli B. Vile vile mtuhumiwa wa tano aliyekuwa ametoroka amekamatwa huko Mto Maragaras, Kasulu, Kigoma. Kama nilivyosema, tutawatafuta popote walipo, nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, chumba kwa chumba, pango kwa pango, mkoa kwa mkoa. Hata wakienda nje ya nchi tuna Interpol iliyoiva, iliyobebea katika mambo ya kufuatilia. Huyu alikimbilia huko, lakini tunaye. Anaitwa Batisti Msafiri Katumbi, ana umri wa miaka 40, ni mfanyabiashara. Huyu ni mkazi wa Kigoma, Mwanza. Nadhani mngependa niwalete hapa niwaonyeshe, lakini kwa kuwa bado tunawafuatilia, huu ni mtandao wa kimataifa ulioenea maeneo mbalimbali. Subirini wakati tunawapeleka mahakamani. Sambamba na hilo, watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na noti hizo bandia zikiwa katika makundi yafuatayo. Kundi la kwanza ambalo nitaonyesha hapa ni noti za 10,000 zimekamatwa zenye thamani ya kiasi cha shilingi 2,030,000. Kundi la pili ni noti za 5,000 5,000 zimekamatwa zikiwa na thamani ya shilingi 470,000. Kundi la tatu ni noti za 2,000 2,000 zimekamatwa zikiwa na thamani ya shilingi 60,000. Na kundi la nne noti za dola 100 100 zikiwa 14 ambazo jumla yake ni 1,400 kwa pesa ya dola ya Marekani. Jumla kuu ni shilingi 2,830,000. Aidha, watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na vifaa vifuatavyo vya kutengenezea noti hizo bandia: mashine moja ya printer aina ya HP, pepa kata moja, pasi tatu za umeme, hizi zinatumika kukaushia, cartridge 8, ink refuels chupa 8, sirinji au sindano 4 na Peparin. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunaendelea na mahojiano na watuhumiwa wote watano, na pindi uchunguzi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Pia msako mkali wa kuwatafuta watuhumiwa wengine ambao walifanikiwa kutoroka katika msako huo unaendelea katika maeneo yote ya jiji la Mwanza na mikoa mbalimbali na nje ya nchi kutumia Interpol. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunatoa onyo kali sana kwa baadhi ya wananchi wanaojihusisha na utengenezaji wa noti bandia kuwa waache mara moja tabia hiyo, kwani ni kosa la jinai na endapo mtu atabainika, hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Sambamba na hilo, tunaendelea kutoa wito kwa wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa kutupa taarifa mapema za uhalifu na wahalifu ili waweze kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Lakini niwaombe wananchi, kuanzia sasa kuna baadhi ya fedha tuna ushahidi wa kutosha kwamba ziko mitaani, ziko kwenye circulation. Wawe makini sana wanaponunua vitu, wanapouza vitu. Fedha hizo zipo na ni hatari, na ukikamatwa nazo na wewe utaunganishwa. Kuwa makini. Kama una wasiwasi, Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tuna wataalamu wa kupembua, wa kuchambua, wa kuweka mbivu na nini na mbichi. Tuna uwezo huo, na ndio mnaona hapa hawa wataalamu wote wamebobea. Lakini kuna wengine najua wanaogopa kuja polisi. Kama unaogopa kuja polisi, nenda benki, wana mashine maalum za kutambua kwamba hizo ni feki au namna gani. Na naamini kama fedha hizi, mamilioni ya fedha, na kama watu hao wasingekamatwa, naamini sherehe hii au sherehe za mwaka mpya na Christmas, kilio kikubwa kingeingia mitaani. Tulisema Mwanza wataingia lakini hawatatoka, na wakitoka tunawafuata kokote waliko. Hawa wameingia kwa kufanya vitendo hivi, tumewakamata. Waliokimbilia mkoa wa Mara Serengeti tumewakamata, waliokimbilia Kigoma tumewakamata, na ninahakikisha na hawa waliokimbilia mikoa jirani na nchi jirani tutawakamata. Fedha hizo ni kama ifuatavyo. Hizi fedha za 10,000 10,000, kama huna utaalamu vizuri huwezi kuitenganisha au huwezi kubainisha hii ni bandia na hii ni halali. Mashine hizi ni, nikisema ni za kisasa nitazisifu, lakini zinatengeneza fedha inayolingana, inayofanana sana na fedha zetu. Hizi zote hapa zingeweza kuingia. Pia mtambo huo wameweza kutengeneza hizi dola. Hii dola ukiangalia kwa haraka haraka, kama wewe sio makini kama kamanda wa polisi mkoa na vijana wangu wa kikosi kabambe na makini, haki ya Mungu utaitumia ukiamini kwamba ni sahihi, lakini ikifika kwenyewe kwenye mashine inakataa. Na ili kuonyesha kwamba kweli mtambo huu ulikuwa unafanya kazi, kuna baadhi ya fedha ambazo ziligoma. Unaona kama hii walishai print kwa upande mmoja, si mnaona kama iko sawa sawa, si ndio? Angalia muziki wake huku nyuma. Huku nyuma walikuwa hawajaiprint. Wakati wakijiandaa kuiprint hapo pili, ndio kile kikosi kabambe na jasiri kikawakamata. Unaona ilikuwa kwenye process. Lakini pia kuna hizi noti za 5,000 5,000. Hii pia ukiangalia upande huu ilikuwa kwenye process. Tungechelewa kidogo tu, zile dakika 0 ninazoambia ingeshapigwa na huku inaingia sokoni. Lakini kikosi kabambe kilifanikiwa. Lakini pia kuna hii ni noti ya 10,000. Na tungechelewa dakika 0 ilikuwa kwenye process ya kuelekea kuwa Msimbazi. Lakini kabla haijaingia kubadilika Msimbazi ilikuwa bado ina kijani. Kwa hiyo kumbe kwenye process yake inaingia kwenye uyanga, ikitoka kwenye uyanga ndio inakamilika kuwa Simba. Lakini tuliwahi. Lakini pia kuna ambazo kwa mitambo hii na wenyewe wamekiri hizi ziligoma kabisa hizi wakati wanafanya printing imegoma. Hawa watu ni hatari na ni watu napenda niseme walikuwa wanakwenda kuhatarisha uchumi wetu. Hivi ni vifaa ambavyo wanavitumia.
Hii hapa kwa mujibu wao wenyewe, usije kusema wakamanda, mimi sifanyi hiyo shughuli. Hii ndio huwa inang'arisha hii mistari. Ukiona hii mistari kwa dola pamoja na kwa fedha ya Kitanzania, wakipuliza hii tu inang'ara, ambapo huwezi kuishtukia. Hizi pasi sio fake, ni pasi genuine. Ndio wanazotumia kukaushia katika yale madawa. Na hii mashine hizi wanakatia zile note au karatasi kuzilinganisha, na huwa wanatumia genuine notes kulinganisha na hizo fake ili zilingane kwa ukubwa, urefu na upana wake. Na hii printer ndio huwa wanatumia kutolea, wanakuwa kama wanafanya wanaziprint. Zikifanya kazi kubwa sana huwa wanasema inagoma, inakuwa kule, lakini wanaipoza, baada ya kuipoza zinatoka zile. Lakini mtuhumiwa mmoja tumemkamata akiwa amekwenda kuchukua ilizi kwa mganga wa kienyeji, akiamini kwamba anaweza kulikwepa jeshi la polisi kwa uchawi. Huyu ni yule tuliyemkamatia kule Kigoma. Alikuwa amepakapakwa, ametengenezwa na mganga akamwaminisha kwamba hakika hawezi kukamatwa. He cannot be arrested by any police officer. Na sisi wakati anafanya hivyo tunamsikiliza, vijana wetu wanasikiliza, wanamwaminisha. Na tukaamua ngoja tuache wamalize ili aonyeshe nguvu ya dola. Na kweli baada ya kutoka pale akiwa ameaminishwa alikamatwa kama kuku na yuko hapo. Siku tunampeleka mahakamani itaonyesha ndio huyu. Nipende kusema wale wanaoamini uchawi, jeshi liko imara, jeshi la polisi haliogopi uchawi na halilogeki. Wanapoteza muda tu. Na mfano mzuri ni hao. Hakuna cha Kigoma, hakuna cha Sumbawanga, hakuna sijui cha wapi. Jeshi la polisi liko imara, wote lazima sheria ichukue mkondo wake. Hii ni operation kama nilivyosema, kuelekea sherehe za mwaka mpya na Christmas. Tunafanya operation kabambe kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanasherehekea vizuri. Nasema hili naliunganisha hapa kwa sababu kama wananchi wetu wangetapeliwa hizi fedha na zingeingia mitaani, wengi ungekuta tunakukamata wakati unaserebuka ukiwa na noti bandia, aidha kwa mlipaji au mlipwaji. Sasa hii nasema hapa ndio tunapiga jaramba. Hii ndio mwanzo sasa umeanza kuelekea sherehe za Christmas. Hakuna tutakayemruhusu avune bila kupanda. Hakuna tutakayemruhusu akusanye pasipo kutawanya. Hapa ni mwendo mdundo, bandika bandua, bandua bandika. Rock City lazima iwe the beautiful city of the United Republic of Tanzania. Asante sana.